Mheshimiwa Suleiman Jafo tarehe 5 mwezi wa kwanza aliwaagiza mwe mmeshamaliza. Yaani leo ningekuja hapa mngekuwa mnaniambia sasa serikali inatusaidiaje tujenge hiyo stendi ya kisasa. Yaani ndio kitu ambacho mimi hapa mngekuwa mnaniambia. Lakini hapa badala ya kujadili mradi sasa tunajadili madeni. Kwa kweli mmeidharau ofisi ya Rais TAMISEMI. Na bahati mbaya sana haya mazoea mimi kwangu ndio huwa sipendi. Yaani mimi Silinde ukifanya dharau ya namna hii wafanyie wengine, sio mimi. Yaani mimi nakuburuza kabisa na wala sina mjadala. Kwa haiwezekani wananchi wavumilie miaka 10 kadeni ka milioni 60 tu.
Sasa kimepanda mpaka 84 tena.
Sasa ndo kamependa kako 84 baada ya evaluation mpya milioni 21 imeongezeka. Kwa kweli hapa tumeiangusha serikali na hapa sio unaihujumu serikali. Sasa mimi naamini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Hassan Suluhu hawezi akafurahi kuona kitu kama hichi. Yaani akija kama hapa ukaambia bwana wananchi miaka 10 wanasubiri tu kulipwa milioni 60 ambayo sasa hivi iko 84. Atasema nyinyi wote hamfai kuwa viongozi. Hii ni aibu kwa halmashauri ya Sengerema. Kwa hiyo na mimi naagiza halmashauri mkakae kamati ya fedha na mipango, hakikisheni. Mimi natoa miezi 4. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 9.
Tarehe 9 mwezi wa 5.
Ndio.
Tarehe 9 mwezi wa 6, huo mwezi mmoja, si ndio maana yake? Tarehe 9 mwezi wa 7, huo ni mwezi wa pili. Tarehe 9 mwezi wa 8, mwezi wa 3. Tarehe 9 mwezi wa 9 inakuwa miezi mingapi?
Mimi.
Hapo nimechukua hiyo kota ya kwanza ya fedha mnayokwenda nayo. Hii iliyo limelipa. Ikifika tarehe 9, mkurugenzi, naomba yani muweke kwenye ofisi hiyo taarifa ije ofisi ya Rais TAMISEMI tarehe 9 mwezi wa 9. Nataka taarifa, mmelipa mjalipa, tunaondoa.